Na leo Mungu amenisaidia kuwa mahali hapa ili niweze kuachilia na kufichua siri zinazoleta mateso kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Nimesimama hapa, nilikuwa Sheikh Amiri kutoka dini ya Kiislamu. Najua dunia nzima mnanitazama, uwe Marekani, uwe nchi bara la Asia, bara la Ulaya, uwe katika bara la Afrika, uwe ni Zimbabwe, ni nchi yote. Ubarikiwe mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo hai. Ninajua una hamu sana ya kusikia kile ambacho kinacholeta mateso kwenye hii dunia. Na mimi kwa sababu nilikuwa Muislamu na nikawa shehe kule, ziko roho ambazo tulikuwa tumeaminishwa kuzitegemea, ambazo leo baada ya Yesu Kristo kuniokoa ninazitoa, ninazizungumzia, ujue jinsi zinavyochinja na kuharibu maisha ya watu, na leo upate neema ya kusimama katika jina la Yesu hai. Sema amen. Ndugu zangu, Sheikh Amiri nilikuwa simjui Yesu. Sheikh Amiri nilikuwa ninavaa mavazi ya kanzu. Sheikh Amiri ndani ya mkoa wa Kigoma Ujiji tulijua kabisa makanisa yapo na wachungaji wapo na Yesu alihubiriwa, lakini tulifundishwa tusiamini habari za Ukristo wala kuingia kanisani. Kibaya zaidi, tulikuwa tunafundishwa aya za Qur'ani zinazosema inna dina inda Allahi lislam faman yabtaghi ghayra lislami dina fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirina. Kwa jina la Yesu Kristo shetani ashindwe. Katika lugha ya Kiswahili maana yake tulikuwa tunaambiwa kwamba dini iliyo sahihi kwamba ni Uislamu. Na leo sisimami kuzungumzia dini ya mtu. Sisimami kuzungumzia dini ya Kiislamu au dini ya mtu. Leo ninazungumzia habari ya mashetani niliyokuwa nimekabidhiwa nikiwa katika dini yangu ya Kiislamu, na hayo ndiyo ambayo yanaharibu dunia. Na Yesu wangu baada ya kuniokoa anasema, Sheikh Amiri, usinyamaze kimya, shuhudia matendo makuu ambayo mimi Yesu Kristo nilikuokoa, kwa mkono wangu nikakuniokoa na nikakubariki nikakubadilisha. Leo tapika yote, niseme nisiseme? Yesu anasema shuhudia ukweli na ukweli utakuweka huru. Kumbe kushuhudia ni ibada. Kushuhudia matendo makuu ambayo Bwana anakutoa kwenye falme za giza, huwa unakuwa unaelezea mkono wa Mungu ulivyo mwema, ili watu wanaposikia wamtegemee Yesu Kristo aliye hai. Sheikh Amiri nilipookoka nilisema sitanyamaza mpaka Yesu atakaporudi. Pamoja wapo watu ambao nikizungumzia mashetani wanavyochinja watu na kuharibu maisha yao, huwa wengine wanakasirika. Na wale wanaokasirika na mimi nauliza, haya mashetani ni wajomba zenu au ni wakina shangazi zenu? Inakuwaje mimi nielezee jini Maimuna linavyomtesa mtu, alafu anatokea mtu anakasirika anasema astaghfirullah? Mimi nasema ushinde kwa jina la Yesu hai. Mwanadamu yeyote, haijalishi wewe kwenye dini yote, iwe ni Muislamu, ni mpagani, wewe ni mtu aina gani, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Na uliumbwa na Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, aliyeumba mbingu na nchi. Unachotakiwa ni kusikia kile ambacho Mungu ananisukuma kusema. Haleluya. Leo nikisema unao ushindi kwa jina la Yesu. Unajua, nilikuwa nazungumza wiki iliyopita kwamba hata jeshi lililopo duniani katika mataifa mbalimbali wanapokwenda kupigana vita, ili waishinde ile vita, lazima wajue adui amekaa kwenye mlima gani, ili zile kombola zikisetiwa ziende zikaangukie mahali alipo adui. Na sisi na Mungu tunapigana na adui. Majini ni viumbe ambavyo Biblia inasema walikuwa malaika, wakamwasi Mungu, yakatupwa duniani. Maandiko yanasema yalishuka na hasira. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 12:12, Mungu anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache tu wa kuishi duniani. Kumbe yalishuka na sagameno, yalishuka na hasira ya kutolewa katika mji wa mbinguni. Na mimi katika imani yangu ya Kiislamu sikujua siri hii ya kwamba majini ni viumbe wabaya, na Mungu wa Israeli amesema mkae mbali na mapepo hayo. Kazi ya mapepo ni kuchinja na kuharibu. Tena alimwambia Mungu kwa Kiarabu, ngoja niseme mashairi kidogo. Niseme. Sikia, alimwambia Mungu hivi: Ya Rabbi nahnu sa'astaqam lil-insan wal yadaini al-yumna wal yadaini al-yusra wal imama la yajiba an yashkuru Allah.
Yanasema nahnu saastakamil insania, yani yakamwambia Mungu, kwa sababu umetutupa duniani, umetutoa katika mji mzuri wa mbinguni, tutahakikisha tunakalia watu wako bega la kulia na la kushoto. Maana yake anamwahidi Mungu kuwachinja wanadamu katika jina la Yesu. Ninasema yapigwe yasipigwe. Mungu ametupa mamlaka wa Kristo ya kusipiga hizi roho. Huku yanamwahidi Mungu, anasema yatawakalia watu kwenye vichwa vyao, yataingia kwa watoto, yatakuwa yanaingia kwa watu wazima, yakifunga fahamu zao na kukaa kwenye vichwa vyao. Yanaposema astakambil insania, yani yatakuwa yanawakaa kwenye miili ya wanadamu, bilasi kwenye vichwa vyao. Alafu anasema thumma la yajibu an yashkuru llahi bi ni'matiha, yatakisha hawa watu tukiwafunga fahamu zao watakuwa si wenye kujua neema zako, yani watakuwa mbumbumbu kama vile watu wasiojitambua kumjua Yesu. Halo. Hivi unajua napozungumza haya huwa nasikia kulia sana. Yaani unaona mtu anaishi miaka mingi lakini maisha yake yamefungwa na hajui kilichomfunga. Leo ninasema kwa jina la Yesu. Sasa ile elimu falaki inarudi kule. Shehe wangu ananiambia, Amil, ninakwenda kukuunganisha kujua aina mbalimbali za majini hapa duniani. Na akasema usiogope. Nikamwambia shehe wangu, elimu ya majini mimi sijawahi kuona jini tangu nazaliwa. Shehe wangu akasema utaenda kuona live. Halafu akanipa na aya ndani ya Qur'an ambayo alikuwa ananitia moyo, shindo kwa jina la Yesu Kristo hai. Anasema usiogope majini hawa kwa sababu eti wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Akanipa na aya ndani ya Qur'an anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ukiimba katika lugha ya mashairi anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shindo kwa jina la Yesu. Tena nikisomaga hivyo wengine wanasema anasoma kwa sauti nzuri. Sikia, mimi ni mtoto wa Mungu, sema amen. Sasa maana yake ukiswahili anasema eti Mwenyezi Mungu Allah ameumba binadamu na majini wafanye ibada pamoja. Sikia, kwa jina la Yesu huwezi ukafanya ibada na mapepo. Hata yenyewe inasema sisi ni wabaya. Yaani majini yanasema sisi ni wabaya. Alafu anakuja mtu anasema na jini mzuri. Hata nikikuonyesha kwenye kile kitabu nilichokuwa nacho nafundishwa, yanasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Huwezi ukaelewa hivi. Ndio maana Mungu anatuokoa tuyaseme, sema amen. Yanasema majini kwamba sisi tulikuwa ni kundi kubwa tumetupwa duniani. Yaani anathibitisha kile Mungu wa Israeli anachokisema kwamba ilitolewa mbinguni yakatupwa duniani. Na yenyewe anakiri kile Mungu anasema kwamba sisi wenyeji wetu ni mbinguni, tulipotupa duniani tukawa tunazunguka, tukajifunua kwa kiongozi, kwa mtu mmoja, tukamwamini, ndio sasa tukaanza kushirikiana naye. Halafu yale majini anasema katika hao binadamu wakawa wengine wanakuja kujikinga kwenye maisha yetu, wakituomba tuwalinde. Nasi majini tunawaagiza watuletee kafara za wanyama ili watuletee damu, na tunawaagiza watuletee watupigie na ngoma. Yaani vimajini vinasema kuna watu wanakwenda kuyatafuta eti ya walinde. Sikia, huwezi ukalindwa na pepo. Maandiko yanasema Yesu alikuja kuvunja kazi za ibilisi na kuweka watu huru. Hapo hapo ndipo napompenda Yesu. Yale majini tu, ndio maana unakuta kwenye imani ile mtu akiwa na jini, yeye anasema na jini mzuri. Jini ni nyoka. Walipokuwa malaika, kumbe Mungu alipoyalani aliyabadilisha. Yaani kutoka kwenye ule mwili wa nuru ya malaika wakalaniwa wakaingizwa kwenye mwili wa nyoka. Kwa hiyo laana ya jini ni kwanza ule ni hukumu ya jehanamu, lakini laana ya pili ya mwili yalinyang'anywa mwili wa kimalaika yakaingizwa kwenye mwili wa nyoka. Jini ni nyoka. Na ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, yule joka mkubwa akatupwa. Mungu hasemi malaika mkubwa, anasema joka. Ukienda kwenye bustani ya Eden, linaingia kwa Adamu na Hawa, linawakuta Adamu na Hawa wanaishi kwenye dunia iliyo nzuri, kwenye bustani nzuri, wamekaa, kuna wanyama, linaingia pale, lakini mwili ulikuwa ni nini? Ni nyoka. Niseme na muda mchache sana kusema. Shehe wangu akanifundisha jini mmoja anaitwa Sbian.
Subiani ni majini yanayokaa chooni na mapanda njia kuwasubiria watu wanaokatiza pale ili kuangusha maisha yao. Hawa majini huwa wanatumia nafasi ya kutumwa, yako zaidi ya 10,000. Kuna mwenyekiti, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mratibu, kuna yale yanayotumwa tu yaje nyumbani kwako kuteka watoto wako. Na ukikuta sasa huna Yesu, huna nguvu ya Roho Mtakatifu, pale ndipo unabebwa. Lakini Mungu anasema unaposikia habari hizi za mashetani usiogope, kwa sababu wako Wakristo ambao tunapoelezea habari ya majini yanavyochinja na kuharibu maisha ya watu, kuna wengine wanaanza kutengeneza maisha ya hofu. Na maandiko kwenye Mathayo 10:28, Mungu Yesu anasema msiogope watu wauao mwili wasiweze kuua na roho, bali muogopeni yule aweze kuua nani, kuihukumu roho, ambaye ni Mungu aliye hai. Uwe hai. Sasa shehe wangu baada ya kunifundisha aina mbalimbali za majini, sitataja kwa sababu ni mengi, nataja mawili. Kuna kundi moja la majini yanaitwa Lutufi. Lutufi ni aina ya majini yako zaidi ya 10,000 na kuna mtawala wao. Sasa yale majini yanafanya kazi ya kuharibu watu, kuwafanya vichaa, na 90% yanakwenda kudili na wanafunzi vyuoni. Kwa hiyo unapoingia katika vita vya kuomba, lazima uhakikishe kwamba eneo la mkusanyiko wa watoto wengi, hawa majini ya aina Lutufi ndio yanayoshirika sana na kuharibu maisha ya watoto, kuwateka fikra zao, kuwateka fahamu zao. Unakuta mtoto wako akienda shule anapigwa chini anaanguka, damu mapuani, akirudi nyumbani ni mzima. Nini? Hatujui. Kumbe ndani kuna kitu kinaishi, kimetumwa kuja kuyazuia maisha ya mtoto wako, ambaye ndani yake kuna karama za kimungu ambazo zile karama ni za kiutawala duniani na mbinguni. Ndani yake kuna karama ya udaktari, ndani ya huyo mtoto kuna karama ya uwaziri, ndani ya huyo mtoto kuna karama ya nini? Ya kumtumikia Mungu. Lakini yanakaa ndani, yanatengeneza makao na kuficha kile kipawa cha Mungu na kumzuia yule mtoto asiende mahali popote. Sasa kwa sababu yanakuwa hayajaongea, unakuwa unashangaa. Wako watu wengi wamezuiliwa. Kuna wengine wamekamatwa kwenye vita ya chakula. Akila chakula tu, hajawa nyama ya mbuzi, mwili unaugua, anaugua, anaumuka, mwili unabadilika na mapele yanatoka. Anakaa mwezi mzima anaumwa. Ukimuuliza anakuambia ni ile nyama ya mbuzi nilikula. Nini? Ndani hajui kinachofanya hiyo vita. Kumbe umezuiliwa, iko roho ambayo imekaa ndani inakuzuia kula chakula. Na hao majini yanaitwa sufilul jini, ndio yanayohusika na kuwazuia watu chakula. Shehe wangu akanifundisha aina ya jini huyo sifilojino, kuacha wale lutufi wa kuwachanganya watu akili. Ndugu zangu kanisa, nataka niwaambie kitu kimoja. Habari niliyokuwa nimefundishwa Shamiri, nilifundishwa aina mbalimbali ya majini mpaka naokoka. Nilikuwa nimejifunza majini makabila 30 ya aina ya majini mbalimbali. Kumbe majini huwa yana tabia ya kujibadilisha katika sura ya kibinadamu ili kuwateka wanadamu na kuwateka maisha yao. Yanatumia tekniki iliyojificha ya hali ya juu. Unaweza ukaona msichana mrembo anapita, kumbe ni chini. Unaweza ukaona kijana handsome boy anapita, kumbe ni chini. Na lingine linakuja kupanga na nyumbani kwako, zile nyumba ambazo hazijakombolewa na Yesu. Kwa majini ukiwa na nguvu ya Mungu yanachua. Ukiwa ni Mkristo uliye hai yanachua. Ukiwa na Yesu hayasogei. Yanaogopa moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna mahali ambapo Mkristo aliye hai aliyesimama na Bwana kwenye hiyo nyumba, haijalishi ni nyumba gani imejengwa haijajengwa, eti kwamba nyoka msimu ukaenda mahali pale, huwa kuna moto. Tuko kwenye utawala wa shetani, hatumjui Yesu aliye hai. Na hivi ninavyozungumza kuna watu ambao wanategemea mashetani kuwa ni msaada. Sikia, jini linasema nahnu uridu an ashrabu libidami nisan. Yakiimba katika lugha ya mashairi anasema nahnu uridu an nashrabu libidami linsan, yani sisi eti tunapenda kunywa damu za watu. Shindo kwa jina la Yesu. Kuna siri kubwa kwenye damu na nitazungumza kipindi kijacho. Wale mnaonisikiliza katika dunia nzima, nitaenda wiki ijayo kutoa siri ya damu. Kwa nini ukienda kwa mganga anakuambia leta mbuzi, hataki nyama ya mbuzi, wanatafuta damu? Kwa nini wanakuambia leta kuku kafara, pale haitafuti kuku, wanatafuta damu? Kuna siri gani kwenye damu? Na hata sisi katika ufalme wa Mungu tumekombolewa kwa njia ya damu, msalaba. Kwa hiyo kuna siri kubwa kwenye damu, sitazungumza leo, muda wangu ni mchache sana, lakini wiki ijayo wale mnaonitazama kwenye mtandao mtasikia habari ya damu, mtazungumzia siri ya damu. Na kama ukijua hiyo siri ya damu, hutakaa ucheze na damu yako tena.
Utakaa pale msalabani na kumwambia Yesu, takasa damu yangu tena. Kama ilichanganywa na makaburini na dawa ikaunganishwa mle ndani ikaharibu ule utakatifu wa Mungu, unamwambia Mungu niuishi tena upya, na Bwana atakusaidia kwa jina la Yesu. Hai, sema amen. Ndugu zangu mpendwa, kuna watu wametekwa kwenye dunia na wametekwa sana, na watu wanaendelea kutekwa ndani ya kanisa, nje ya kanisa, watu wametoboka macho. Kama ukijua falme hizi, hutafanya mchezo na Yesu Kristo aliye hai. Hautafanya mchezo kwa sababu yeye majini yanakuona, we huyaoni. Fikiria unanunua nyama, unakwenda kupika, kitu kinabadilisha nyama yako, inachukuliwa yanaleta nyama ya kitu kingine, alafu unaipika inakaa masaa mawili haiwivi, na hata ikiiva sasa unakula unahusikii ladha ya nyama ya ng'ombe. Kumbe yako majini yanayochukua vyakula unavyovipika yanahamisha. Mungu ndiye anasikia haya mambo yanatendeka, na unapojua hautakaa bila kuomba. Yaani chakula kikiwekwa pale lazima kikomboe kwa damu ya Yesu aliye hai. Hivi naongea na tumali hapa. Mbakisha dakika chache sana kumaliza. Ndio maana sasa hivi Yesu aliponiokoa ninayapigaga, kwa sababu huwa najua kabisa leo ni Jumapili, ni majini gani najipitisha pitisha kutafuta roho za watu. Kwa hiyo nikiingia kuomba huwa ninakamata. Wewe jini ruhia na mawakala wako ninawapofusha macho. Jini unahitaji upofushe kwanza macho, target macho, kiende bila kuona kinakwenda. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, nilikaa kimya kwa muda mrefu mambo haya. Nimekuja kuyaweka hadharani baada ya kuokolewa na Yesu aliye hai. Leo nakueleza habari ya vita vya kiroho. Sema amen. Vikoje? Sema vikoje? Viko hivi. Nachukua vita vya aina moja na kwa sababu ya muda. Vita viko vingi. Kuna mtu ana vita vya mavazi, akivaa nguo anakuwa marehemu, yaani anakufa, havitaki uvae nguo nzuri. Hiyo ni vita yako. Kuna mwingine unanisikia, una vita ya kutokula chakula. Ukila umechaguliwa vyakula. Yaani kuna aina ya vyakula unakula, vingine huwezi kula kwenye maisha yako. Lakini ukisema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema tazama, anasema nimekuumba, nimemuumba mwanadamu mtu kwa mfano wangu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na kila kitambacho juu ya nchi. Ukiendelea mstari ya pili chini anasema tazama, nimeumbieni kila chakula kiwe ndicho chakula chenu. Mstari wa mwisho kule anasema tazama, kile nilichokifanya ni chema kwenu. Maana ukila machungwa ni afya, ukila mboga za majani ni afya, ukila samaki ni afya. Leo kuna watu wakila vyakula ni magonjwa. Nini kinafanyika? Kuna kipepo kinakaa ndani, kimekufunga maisha yako. Unachaguliwa kula vyakula. Na inasema kwa jina la Yesu, kama unasikia ushuhuda huu na Yesu unamsikia kumsogelea na atakukomboa, na ninakutangazia kula chakula cha aina zozote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mwingine ana vita akisafiri lazima awe mgonjwa mahututi, hayataki safiri. Hiyo ni vita, sio vita. Mwingine amefungwa haolewi, akipata wachumba wanakufa. Hiyo ni vita, sio vita. Kuna kitu kinapigana na wewe ukioni. Mungu anataka Yesu nikiseme, sema amen. Sasa leo nazungumza kimoja tu, sizungumze vita vingi, sizungumze vita vya nguo nataka nizungumzie vita vya kutokuolewa. Ndoa, sema ndoa. Shika wewe ndoano, sema ndoa. Ninakamata vita hiyo, maana ndiyo nyeti sana. Nataka nizungumze kitu kimoja, naomba msikilize. Ndoa imeleta migogoro dunia nzima. Wewe ulioko Amerika, ulioko South Africa, Botswana, sehemu zote unasikiliza. Uko ndani ya Tanzania, Dodoma, Dar es Salaam, mkoa wote. Kama unaniangalia ubarikiwe katika jina la Yesu. Nataka nikwambie hivi, kuna vita katika ndoa. Ningeweza kuzungumza vita vya aina nyingi, lakini nazungumzia tu leo vita aina moja ya ndoa. Ndani ya nusu saa nimemaliza. Kuna vita ya ndoa. Ndoa wengi wanafikiri kwamba inaanza pale unapokuwa ni msichana, umekuwa mkubwa, umeona unastahili kuolewa. Ndoa wengine wanafikiri ni pale unapokuwa kijana handsome boy, umepata pesa, umekamilisha mambo yako, sasa umefikia umri wa kuoa, eti ndoa inapoanzia. No. Niseme. Ndoa inaanzia pale kwenye bustani ya Eden. Pale Mungu alipomuumba Adamu. Alafu Mungu Adamu akaishi peke yake miaka mingi kwenye ile bustani ya Eden, ambayo ilikuwa ni kipande cha ardhi kilichokuwa na wanyama wa kila aina, imezungukwa na mito minne. Adamu alikuwa anaishi mule.
Mpaka Mungu anamwambia Adamu, toa majina uwape wanyama majina. Maana yake kulikuwa na urafiki mkubwa wa mahusiano ya karibu ya mwanadamu na wanyama na ardhi. Sema amen. Yaani ardhi ukisema toa mazao inatoa kama msitu. Ukilima hapa na hapo ardhi inatoa mazao, mahindi huna pa kupeleka. Ukisema baba mvua ishuke, miti itoe matunda, mvua inashuka, matunda ya kila aina yanatokea. Adamu anaishi mpaka Mungu anasema, Adamu umekaa peke yako? Hapana, leo nataka nikuletee msichana mrembo mzuri. Mungu akamleta msichana mzuri katika ubavu wa upande wa mkono wa kushoto, wakapigwa pale usingizi Adamu operation, akatokea msichana mzuri sana mrembo. Ndio maana wanawake wote duniani ni warembo. Sema amen. Bustani ikachangamka. Hawa alipokuja Mungu akasema utaitwa mwanamke, kwa sababu tafasiri ya mwanamke ni mtu aliyechukuliwa ubavu wa mwanaume. Ndio maana ya mwanamke, yaani ni binadamu aliyetwaliwa sehemu ya ubavu wa mwanaume wa kiume. Alafu walipoanza kuishi, niseme acha nikwambie, ndoa, sema ndoa. Mungu akawaambiaje? Akawaambia zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi na dunia. Utaikuta kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Anasema nimeumba mtu mume na mtu mke ili wakazae na kuongezeka na kuijaza dunia, nchi. Maana yake uzao wa watu wawili wa Adamu na Hawa, wale watoto ndio kanisa. Sema kanisa. Shetani alikuwa anaangalia mahesabu ya Mungu, akasema hapa duniani hapata kuwa mtu wa kuolewa wala wa kuoa. Yaani Mungu anapanga, kishetani kinapanga kupangua. Hey. Ndio maana ukianza kuona unapanga mipango haiendi, ujue kuna kimgeni kiko hapo nyumbani kwako. Kataa kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukitaka kujua kwamba kuna roho inayokushika, rudi kwenye Biblia, angalia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Angalia Mungu ameahidi nini juu ya maisha yako. Ukikuta andiko inasema Mungu ameumba mwanamke aolewe, alafu huolewi, kuna roho. Hiyo ni vita, kataa kwa jina la Yesu. Adamu na Hawa walipokuwa wanakaa kwenye bustani, wakakaa kwa wawili. Alianza kuambiwa wasile matunda ni nani? Ni Adamu. Na yale kwenye ile bustani palikuwa na miti miwili yenye falme mbili. Hebu naomba msikize vizuri. Halo. Najua tuna njaa. Hata mimi niko mlimani, niko nasikia tumbo linaenda tumboni sana. Bora hata wewe una njaa ya masaa. Mimi tangu Ijumaa ninafuturu leo jioni, niko masaa 24. Sijaona hata maji ya kunywa. Tumbo langu limerudi ndani na bado nabubujika kukuambia kile Mungu anataka niseme. Sema amen. Kilichokuja kutokea, Mungu ameweka miti miwili kwenye ile bustani iwe ni alama. Bustani ina miti miwili iwe ni alama. Hebu sema alama. Sio sauti, sema alama. Sema watu wa dunia nzima wasikie. Kuna watu wanaokusikia Marekani, wanatamani kusikia sauti yako. Sema alama. Ndio, miti ilikuwa miwili. Kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwenye bustani, na palikuwa na mti wa uzima wa milele. Mti ule ulikuwa katikati na yote ilikuwa na matunda. Sasa kuna watu wa Kristo wengi mnaonisikiliza, wengi hawajui maana ile miti. Ule mti wa uzima wa milele ulikuwa unawakilisha ufalme wa mbinguni, unamwakilisha Mungu, umesimama kama Mungu mwenyewe. Hey, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa unawakilisha ufalme wa Shetani. Maana yake duniani Mungu anatufunulia kumuona joka yule aliyetupa duniani kwa alama ya mti katika bustani. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Narudia, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya sio mti unavyofikiria ni wa kawaida. Sio mti wa kawaida. Ulikuwa ni mti ambao ukihubiriwa vizuri unalia. Ulikuwa ni mti ambao Mungu ameruhusu utokee kwenye ile ardhi ambayo Mungu alikuwa amewapa Adamu. Ardhi yenye chakula, ardhi inayotoa mimea mizuri, ardhi ambayo ilikuwa na wanyama wa kila aina. Ukiwaangalia ndege wa angani, walipo ndege wenye mabawa rangi ya bluu na nyekundu, unatamani ukawa unaangalia wale ndege wazuri, unaona uzuri wa uumbaji wa Mungu. Na pale palikuwa hakuna sumu kwenye wale wanyama. Biblia inasema nyoka walikuwepo kwenye ile bustani, lakini sio wale jini. Hapana, kulikuwa na nyoka wengine hawa kabisa, nyoka wa kawaida ambao sio mapepo. Maandiko yanasema hawa nyoka walikuwa viumbe wapole sana na walikuwa hawana sumu.
Yaani alikuwa hawezi kunyoka kumng'ata mwanadamu. Kwa sababu kwenye ile bustani Mungu anasema palikuwa na utiisho kwenye ndoa ya Adamu na Hawa. Yaani wakisimama wanyama wanakuwa pole. Wale simba unawaona leo hii wakimwona mwanadamu wanapagawa kama amechanganyikiwa. Sikia, kulikuwa hiyo staili bustanini ilikuwa hamna. Hivi naongea na watu mahali hapa. Sasa kwa nini leo nyoka wana sumu? Kwa nini leo wanyama wamekuwa wakali? Kwa sababu ya dhambi iliyopita pale kwenye ile bustani. Adamu na Hawa kwenye ile bustani, na kuonyesha vita vya ndoa vilianzia kwenye bustani. Mungu alikuwa anasema anatarajia waambatane. Sema kuambatana. Sema kuambatana. Kuna kuambatana mke na mume kwa aina mbili. Kuna kuambatana, kuna ile mkeoana, mmoja anaishi Arusha, mwingine Dodoma, mwingine Marekani, mwingine Tanzania, lakini mmeambatana pamoja, ni mke na mume. Hiyo ni kuambatana. Kama mmeridhiana, mmoja akae Marekani, mwingine Dar es Salaam, yule aliyoko kule afanye dhambi na huyu aliyoko afanye dhambi, hiyo ni ndoa na mmekubaliana, ni kuambatana. Lakini kuna kuambatana kiroho nyingine kwa kuishi pamoja, yani kupika chakula pamoja, kuvaa mavazi pamoja, kusafiri pamoja, kutembea pamoja. Kama mimi mke wangu kupika tunapika pamoja. Mpaka akinituma maji ya kunywa hamna shida. Wakati mwingine nasema mke wangu, mume wangu, fua nguo zangu kidogo na mimi nifulie na za kwako. Nafua. Na nikifua sifui kwa kununa, nafua kwa baraka, kwa sababu ukifua nguo za mkeo halafu yule kwa moyo wa kujituma, ufue kwa ajili ya kutafuta baraka, usifue kwa sababu tu mwanamke hana adabu. Baraka inaanzia nyumbani kwako. Hivi naongea na watu mahali hapa? Maana kuna wanaume ambao Mungu anasema ni vichwa wanaume, lakini kichwa kiwe na uzima, kisiwe ni bogus au ni box. Mungu anaposema mwanaume ni kichwa cha nyumba, maana yake uwe chanzo cha furaha ya familia yako, usiwe chanzo cha kupoteza familia yako. Leo tuna migogoro mingi, wamama wadada wamekamatwa, wadada hawaolewi, wamama wameachika. Shida ya binti ya kuolewa ndio shida ya mama naye ya kuolewa. Ngoma draw. Mama anataka aolewe na binti anataka kuolewa. Nini? Wote hawana mme. Binti anakuwa anakuta mama hana mme. Ukienda nchi ya Kenya, hii roho ya wanawake kutokuolewa huko, watu wa Kenya najua mnaniangalia, waseme ukweli, wanawake Kenya hawaolewi 90%. Wana pesa, wamebarikiwa, lakini wanaume ukimuuliza anakuambia mume wangu nilikimbia, bado na mtoto wa kwanza nimezaa, akaenda Ulaya mpaka leo. Kwa hiyo unakuta binti anataka olewe, shida ya binti ndio shida ya mama. Naongea na watu mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anaposema mwanaume awe kichwa, maana yake Mungu anataka uwe ni chanzo cha furaha ya familia yako. Mkeo akipendeza, chanzo iwe ni mwanaume. Mkeo akiwa na afya nzuri, akanawiri, akavaa vizuri, nguo anabadilisha sana, chanzo iwe chimbuko ni mwanaume. Watoto wakinawiri, chanzo chimbuko ni sisi. Ndio maana Mungu akasema mwanamke amtii mume wake katika kila jambo, sio mwanaume yule maboga, kichwa box. Ndio maana mimi mke wangu namsaidia kufua nguo na deki kabla ya kwenda kwenye shughuli zangu. Nikiamka asubuhi nafanya kazi. Haijalishi namfanya kazi, namfanya kazi. Sasa natafuta baraka zianzie nyumbani. Ibada njema inaanzia wapi? Hiyo sio sauti, inaanzia wapi? Sasa ukitaka shetani aingie pale, yako majini yanaitwa almahabbatul jinul mahabba. Hawa ni majini yanajiita kwa Kiarabu, sisi ni majini mahabbati, yanajiita mahaba kwa Kiswahili, majini ya kupenda penda. Haya majini huwa hayaingii kwenye familia inayoambatana mke na mume. Yakiona kabinti kameokoka na huyu kijana ameokoka, wameoana, sikia, hayaingii mapepo. Na yako majini yanaoa wake za watu. Unakuta mkeo ameolewa na kijini, usiku usingizi hupati, jini ndiye anapata usingizi wa mkeo. Nikisema usingizi nafikiri mnanielewa. Yaani jini linapata usingizi kwa mkeo, wewe upate usingizi, unabaki umeachama tu wewe mwanaume. Alafu mwanamke anakuambia wewe mwanaume mbona hulali? Naambia yuko macho. Mpaka wengine wamepigwa mimba. Yaani unakuta mwanamke amepigwa mimba, anaenda kliniki alafu mimba inapotea. Shh. Ina maana ndani kulikuwa na kijini na kuna hafukasti wa kijini. Yaani nusu ni kabinadamu, nusu ni kajini kajini. Wako watu wamezaa na majini. Na ziko dalili 12 za kutambua huyu ni mtoto wa kijini.
Nitazitaja. Sema amen. Naenda kumaliza. Naenda kumaliza. Sisi binadamu watu tuna tabia kuchoka haraka. Mambo ni mazuri lakini tumechoka. Sema amen. Sikia. Kuambatana katika ulimwengu wa roho ni agizo la Mungu. Kama unaandika uandike, liko kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Mungu anasema, kwa hiyo kijana atamwacha baba yake na mama yake, naye wataambatana na watakuwa mwili mmoja. Sema amen. Maana yake huyu kijana na msichana wataenda kuishi sehemu yao na kuambatana. Kwa hiyo ni mkanda na suruali. Na maandiko mahali pengine anasema usimwache mke wa ujana wako. Adamu na Hawa hawakuambatana kwenye bustani ya Edeni. Waliishi wakaishangaa shangaa ile bustani, maua yaliyomo na vilivyomo. Wakashangaa mapambo mazuri yalikuwa kwenye ile bustani, ikawazubaisha. Tafasiri yake unajua maana yake? Hivi unajua maana yake? Ni ngoja kupe kiufunuo. Kwenye ngoja kufunulie. Kitendo cha Adamu kumwacha kilomita 10 hazikutajwa kwenye Biblia kwamba alimwacha kilomita ngapi, mimi nabuni tu. Alimwacha kilomita labda 10, sijui ni 6, hazijulikani. Lakini maandiko yanasema wakati joka yule ibilisi alipoingia kwenye bustani kuteka fikra za Hawa, maana kilipitia mwanamke, kilimvizia Hawa akiwa peke yake. Ina maana ingekuwa na Adamu kisingeweza kufanyaje? Kumwacha. Kisingeweza kuingia. Kwa hiyo Adamu kosa alilofanya ni kumwacha Hawa peke yake. Ndio maana mpaka leo dada, mwanaume akikuacha Kahama au Shinyanga akasafiri mwenyewe Arusha, anasema amehamishwa kikazi kwa miezi mitatu, baki na watoto huko nakuja, kataa. Lakini kama ameokoka mruhusu. Kwa sababu kama ameokoka, ule wokovu wake unakupa hali ya wewe kumwamini. Wokovu unafanya mtu kuamini, sema amen. Lakini kama unamjua tabia zake sio, mwambie baba tunakwenda wote, maana yake usije ukaharibu maisha yangu. Kwa sababu wadada wengi mnaonisikia wameharibu maisha yao. Hakuna kitu kimetafuna maisha ya wanawake kama ndoa. Wengine wadada wamekufa, wengine wamechomwa visu wasichana. Amechukuliwa na kijana, kampa pesa, kampa gari, akajua huyu ndio mume nimepata, maskini ya Mungu. Kumbe ni jamani, naenda kumtoa kafara kwa waganga. Anaenda kumtoa ndagu. Ashaambiwa kwamba inabidi upate wasichana kama watano waoeoe, alafu akishakuwa wake zako kwa muda wa mwezi mmoja ndipo watoe kafara, ndipo ndagu itafanya kazi. Wadada wengi wamepoteza maisha yao. Lakini hii vita ilianzia kwenye bustani, na ndio maana nakwambia, na mimi nazungumza kwa muda mchache nimalize. Kwa hiyo hawa tunaangalia chanzo cha vita kwenye ndoa ni kwenye bustani. Unawasema Shiamini, unasemaje? Sikia, kwenye ile bustani maandiko hayatuonyeshi kwamba shetani aliingia wakiwa wawili. Adamu alikuwa amemwacha mke wake, na mpaka leo hiyo roho iko duniani. Watu wengi wanafanya dhambi wanapokuwa peke yao. Mtu akienda Dar es Salaam ni mwanamke anasema, okay, hapa mume wangu hayupo. Ni jamani, anamwambia dada umependeza. Asante. We mwanaume namsafirisha mkeo, anatoka hapa na Dar es Salaam, ni safari ndefu, unampakiza kwenye basi, umemkatia tiketi, unakuta amekaa ni jamaa kwenye ile tiketi, maana hujui atakaa nani kwenye ile siti. Alafu wewe mwanamke anaenda kwao Dar es Salaam, badala uende naye ukweni ukale na mbuzi, unamwambia mwanamke tangulia nenda. Kumbe wewe una mahesabu ya kumwacha aende kwao kusalimia, wewe ubaki, ili ubaki unafanya dhambi ya uzinzi. Sasa maandiko yanasema hivi, anayefanya uzinzi kuwazini wake za watu, na yeye mke wake ataziniwa. Wewe unafanya uzinzi na wewe mke wako naye watamzini. Ndio hii Biblia inavyosema. Kwa nini wanamzinije? Unajua wanamzinije? Wakati unapotoa ruhusa aende peke yake, shetani atamtembelea. Kuna vitu vitapandwa pale. Kama huyu binti hajaokoka atabebwa. Kama umeokoka ukasafiri peke yako, hiyo neema ya Yesu itakulinda njiani. Binti aliyeokoka atasema mimi hapana, nimeokoka. Sasa kama hajaokoka, na tuna Wakristo wengi wa makanisani lakini wamepotelea kanisani. Yaani mtu anafikiri yumo kanisani kumbe amepotea. Amepotea. Sasa ni mbaya kupotelea kanisani. Mtu aliyepotelea kanisani ni mtu ambaye yumo kanisani lakini hajaokoka. Sadaka anatoa, kanisani anaenda, sadaka za ujenzi anafanya na anahudhuria kanisani, lakini hali yake ya kiroho imekufa. Wakiita watu mbele, njoo uokoke, haji. Maana anasema watanijua. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nahubiri, ni mtu ambaye kanisani naimbisha makwaya, ni mtu sasa wataniona naokokaje wakati kila siku niko kanisani. Sasa unazidi kutafunwa. Binti anasafiri pekee kwenye basi, umemwacha anaondoka. Akifika kwenye basi, sikia, li jamaa linafanyaje?
Linaanza kumnunulia kuku. Na kibaya zaidi akiwa na katoto ka miezi mitatu mitano. Jamaa ananunua juice kwenye basi, mtoto wako na mkeo umewasafirisha, wanatamani chakula cha yule jamaa kwenye siti moja amekaa. Ndi jamani namnunulia yule mtoto makuku ya kukaanga njiani, Singidani huko. Basi nasimama, jamani chakula chakula, katoka nalia majuisi jamani na kula zake. Na si unajua watoto ni wa roho. Ni jamani nampa. Binti anasema, yani mtoto wangu anapenda chips. Ndo hapo hapo. Binti mtoto wako anapigwa machipsi machipsi. Mwisho mama anafurahi. Na unajua wanawake wengi ukipenda mtoto ndio umemkamata na mama. Mama anafurahi umempenda mtoto wake. Nipe namba ya simu, unatoa namba ya simu. Hii ni vita. Mungu amesema tuambatane. Leo dunia watu wengi hawaambatani na wake zao, wanawake hawataki kuambatana na waume zao. Sasa shetani anachinja hapo. Ngoja nitoboe siri ya dakika chache niwaache. Adamu na Hawa, nianze kwa Adamu na Hawa, alafu nije kidogo mbele niache. Adamu na Hawa walipokuwa Adamu amemwacha Hawa, shetani akaingia kwenye ule mti. Alipoingia kwenye ule mti akamwambia Hawa, hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hawa akasema, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu amesema tusile, kwa maana siku tukila tutakufa hakika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nyoka akamwambia Hawa, akatabasamu akamwambia, ninajua huwezi ukala matunda ukafa. Zaidi ya yote mtajua mema na mabaya, mtakuwa kama Mungu mwenyewe, lakini sio swala la kufa. Unaona, wakafichwa mauti. Wakafichwa nini? Mauti. Wakafichwa mauti. Na ule mti wa matunda, ngoja niseme kidogo. Ule mti wa matunda wa ujuzi mema na mabaya, maandiko yanasema ulikuwa ni mti unamwakilisha shetani. Unajua kuwakilisha shetani, kitu kinachomwakilisha shetani maana yake kinakuwa na asili ya shetani mwenyewe. Ina maana ule mti wa matunda ya ujuzi mema na mabaya ulikuwa na tabia za shetani zote zilikuwa kwenye ule mti. Roho ya uchoyo ilikuwa kwenye ule mti, roho ya uzinzi ilikuwa kwenye ule mti, roho ya kuua ilikuwa kwenye yale matunda, kwenye yale matunda. Roho ya hasira ilikuwa kwenye yale matunda. Kwa hiyo walipokula yale matunda, swala sio kula matunda, swala ni kwamba waliingiza tabia ya nyoka kwenye miili yao kupitia yale matunda. Walipokula tu lile tunda tu, kile kitendo cha kula ile tunda, yale maji yake yakasambaa kwenye mwili wa mwanadamu. Maandiko yanasema mwanadamu akapungukiwa na utukufu wa Mungu pale pale. Ile neema ya Mungu ikapotea. Sasa imepoteaje? Adamu na Hawa wamefanya dhambi tayari, na Hawa anampa Adamu, Adamu akala lile tunda, yale maji yakasambaa kwenye mwili yao. Saa ile ile, sikia, kufumba na kufumbua, wakajikuta wako uchi. Oh, haleluya! Mungu atuhurumie. Wakajikuta wako, sio sauti, wakajikuta wako. Sasa uchi unaotajwa hapo, kuna uchi wa aina mbili. Kuna uchi wa kiroho na uchi wa kimwili. Uchi wa kiroho ni nini? Uchi wa kiroho ni vazi la utakatifu. Liko vazi la ndani ambalo Mungu anakuvisha, vazi la utakatifu. Hilo ndilo vazi ambalo ukiwa nalo kwenye maisha yako, oh, hata mwili wa nje unakuwa na muonekano mzuri. Sema amen. Maandiko yanasema roho ikipona na mwili unapona. Amen. Sasa lile vazi la ndani la utakatifu likatoweka, wakajikuta wamebaki uchi, wakapata na aibu, wakajiona hatustahili kusimama mbele za Mungu, tuko uchi. Lakini kabla hawajafanya dhambi walikuwa hakuna nguo, yani walikuwa hakuna mavazi, waliishi na walijiona huko kwenye utukufu wa Mungu. Hawakuona, hawakujitoa kasoro. Na Mungu aliposhuka wakakimbia kwenye bustani. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ile ya 3, ya Mwanzo sura ile ya 2, wanajificha. Mungu anawauliza, anawaambia, mko wapi Adamu na Hawa? Wanasema tulijificha tukakuogopa. Mungu anawaambia, kwa nini mmejificha? Mmekula matunda niliyowakataza? Wakasema, unajua tumekula. Adamu badala ya kubali ile dhambi anasema, mwanamke ulionipa. Mwanamke anaulizwa umekula, anasema nyoka alionipa. Hii roho mpaka leo ipo. Watu wakifanya dhambi hawakubali kutubu, wanasema, wanasingizia kwamba ni kwa sababu ya fulani. Mungu akawafukuza. Sema Mungu akawafukuza. Ukiangalia kwenye Biblia Mwanzo, namalizia jamani, mnivumilie dakika chache sana. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 unaona Mungu anawafukuza. Lakini kuna pointi nataka niwaambie kidogo kwa muda huu mchache. Sema amen. Angalia kwenye Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 24. Mungu anawafukuza pale. Haleluya. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Najua natoa maandiko kichwani tu sasa Kuna wengine huwa ni Tomaso mpaka waone. Sema amen. Ukienda Mwanzo sura ile ya 24, anasema Mwanzo sura ya 3 anasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huku kuilinda nchi ya mti wa uzima. Kuna mambo nataka niyaseme yanayotia uchungu kwa dakika chache. Niseme. Pale pale, sema pale pale. Ndipo mwanadamu alipopoteza baraka za Mungu mpaka leo. Zinahitaji kurejeshwa kwa damu ya Yesu upya. Adamu na Hawa walipofukuzwa kwenye bustani ya Eden, maandiko yanasema walikwenda kupewa ardhi nyingine ambayo Mungu aliwalani, alikausha ile ardhi. Yaani ni sawa na mtu Mungu akutoe hapa Kahama, alafu akupeleke kwenda akwambie nenda ukaishi Kagongwa, kahangaike huko. Na huku unakoenda hiyo ardhi ninaikausha kwa ajili yako. Kwa hiyo wakaenda Adamu na Hawa, wakaenda kuishi kwenye ardhi ambayo haina baraka. Kilichokuja kutokea, walianza kutekwa na mashetani na mapepo, mtumishi wa Mungu huwezi kuamini. Wakazaa na watoto wao Kaini na Habili. Watu wakazaliwa nje ya agano la Mungu. Na wewe umezaliwa nje ya agano la Mungu? Nakuuliza wewe ulioko Uganda, nakuuliza wewe ulioko Rwanda, nakuuliza wewe ambaye uko ndani ya Tanzania. Je, umezaliwa nje ya agano? Kamuulize babako na mama yako. Baba, mlinizaaje? Kwa sababu watu wengi wamezaliwa nje ya maagano ya Mungu. Matokeo yake wamezaliwa chini ya maagano ya shetani. Na ndio maana kuna watoto wengine huwa hawasikii. Watoto mwingine anabadilika, yani ni kizaza. Katoto kanatekwa tumboni mwa mama yake bado kama tumboni. Bwana asifiwe sana. Sasa ile ndoa yao ikawa imetekwa na shetani kwa sababu hawakuambatana. Mpaka leo. Mpaka leo. Sema mpaka leo. Namaliza nasema hivi, namalizia hivi, nikupe picha. Shetani akitaka kumkamata msichana ili kuharibu ndoa. Nimekuambia ndoa haianzii pale unapotaka kuolewa, umekuwa mkubwa. Ndoa inaanzia pale unapozaliwa. Unapozaliwa ni mtoto wa kike, vinakamata, vinaweka maagano. Majini yanaitwa mahabatul jini, kwamba huyu binti hataolewa. Huyu kijana yakitaka kumminya asioe, yanamminya kwenye uchumi. Kwa hiyo binti akishakuwa mkubwa, akizaliwa, majini yanajua kabisa huyu binti akiolewa kuna uzao ambao ni kanisa la Mungu. Sasa majini anachokifanya hayataki kanisa la Mungu lionekane. Kwa hiyo anachokifanya ni kuwazuia mabinti wasiolewe, badala yake wewe makahaba. Kwa hiyo binti anavamiwa mapema. Hivi naongea na watu mahali hapa? Naongea na watu mahali hapa? Chini linaingia ndani ya binti linakaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa jini likishaingia ndani, leo unakaa nalo, unakuwa nalo. Binti akipata mchumba yanachinja. Mchumba anapigwa anakufa. Ai, kuna nini? Kijana akitaka kupata mchumba anapigwa. Anafukuzwa kazi. Akipata msichana kazi kijana hana. Akitafuta mchumba anataka peleke mahali, biashara zinaharibika. Maana kuna roho yanaitwa majini al-mahaba. Kwa hiyo vita vya ndoa vimeanzia hapo. Na wasichana wengi sasa hivi wanakamatiwa kwenye chakula. Sema kwenye chakula. Nimebakisha dakika 5 nimalize. Nimebakisha dakika 5 nimalize. Wamekamatiwa kwenye chakula. Shetani kama alivyomkamata Hawa kwenye chakula. Maana kilichomfanya Hawa akubaliane na shetani ilikuwa ni chakula. Lilimwambia kula chakula hiki hautakufa. Na sababu binadamu anaogopa kufa, akala. Ile neema ya Mungu ikapotea. Mpaka leo watu wanakamata kwenye chakula. Niambie dunia nzima tuko kwenye nini? Tunadili na chakula. Yaani watu wanahangaikia matumbo kuliko kutafuta ufalme wa Mungu. Ukimwambia mtu funga hata siku 3 ujipiganie hiyo vita itoke, mtu anaona kama umempa mlima. Lakini leo mimi ninayehubiri hapa, niliwaambia hata Jumapili nimefunga siku 221. Na leo nimetimiza siku 125. Bado siku 100 na. Niliambiwa na Mungu wangu. Na mimi sikujua kama ipo siku nitafunga siku 221. Lakini ninapoambiwa nifunge siku 221, kuna baadhi ya wachungaji na maaskofu wengine wanasema hongera kijana kwa Mungu kukupa mafunuo hayo. Wengine wanakukatisha tamaa wanasema Mungu hajawahi kumwambia mtu afunge siku 221. Yaani anakuvunja moyo na anakutoa nje kabisa kwenye uwanja wa kiroho. Amezoea kufunga tu siku tuwili kasiku kamoja. Unakuta mchungaji anatoka na kitambi, lakini siwasemi wachungaji vibaya. Sipendagi kuwasema vibaya.
Akifunga siku moja ameongozwa na Mungu ni baraka. Wachungaji msinielewe vibaya mnaponisikia, sema amen. Ninawapenda, mimi ni kijana wenu, sema amen. Lakini siku 221 nimefunga na mke wangu. Na ikifika Ijumaa na Jumamosi na Jumapili tunakuwa masaa 24 hamna kula hamna kunywa. Na mimi nilizoea ile funga ya Kiislamu ile ambayo nilikuwa nayo kwenye dini yangu ya Kiislamu kwamba watasumu shahr Ramadhani, tunafunga kwa sababu ni lazima, ni sheria. Haifungi kwa sababu ni rohoni. Hii funga sasa ni original. Ndio. Binti wanakamatwa kwenye chakula, sema chakula. Nimebakisha dakika 3 kumaliza. Msichana wa leo wengi sana akipata mchumba akamnunulia chips. Usiende mbali, chips. Binti yako umemtuma sokoni aende akanunue chumvi. Alafu anakwenda kukutana na kijana pale sokoni, pembeni kuna nyama zinachomwa, moshi unatoka, tamaa ya msosi unaingia. Kijana anamsogelea binti anamwambia, dada hujambo? Si jambo. Unasoma? Ndio, niko form 6. Vipi tena hapa? Ah, nimekuja likizo, niko boarding. Binti ana akili nzuri, binti ana kipawa kizuri. Ukimtazama huyo binti kwa mbali unaona kuna harusi mbele, atafunga ndoa. Yaani Mungu, ile harusi inaelea kwenye mawingu na mume wake. Yaani ndoa, sikia, ndoa huwa inaonekana pale unapokuwa umezaliwa. Yaani kabla hujafikiri uolewe na uoe, Mungu alishasema utaolewa na utaoa kwa jina la Yesu. Sasa kijamaa kinaingia, kinamwambia kula, unapenda chakula gani hapa? Napenda chips na nini na mayai. Kuna kuku wa kukaanga hapa? Sawa tu. Binti anapigwa mkuku mnusu. Unakula binti wewe nusu kuku, mama yako hata amekutuma dagaa na chumvi sokoni. Wewe binti unakaa nusu saa unakula mkuku. Kuku nzima nusu nzima unatwanga na juisi la mango la Azam la 3500 umenunuliwa. Mzazi wako hajui kwa sababu ya chakula umenaswa. Halafu unakula na chipsi unafurahi. Kupitia huo msosi unampa na namba ya simu hiyo kijana. Ndio. Ni jamani nakwambia nipe namba. 0634, huku unakula msosi. Utanipata kwenye hiyo namba. Wadada wengi wamekufa. Ndio maana watoto wanaozaliwa hawazaliwi kwenye maagano, wanakuwa akili zao ni wamepagawa na mapepo. Mapepo ni mengi. Kwa sababu kanisa linapotelea pale msichana anapotaka kuolewa na kijana anapotaka kuoa, ndipo mashetani wanapolikamata kanisa. Halo. Kanisa lina makundi haya: mume na mke, katikati watoto, dunia nzima. Hiyo ndio sura ya kanisa. Kanisa nzima ina sura mbili, katikati ni watoto, mume na mke, katikati watoto. Ndio kanisa la Mungu. Na hilo ndio kanisa Bwana anaitafuta, na shetani hataki kanisa liwepo. Sasa ili kanisa lisiwepo, anakamata wasichana, hakuna kuolewa, wavulana hakuna kuoa. Kinachotokea ni uzinzi. Kwa sababu kama huyo kijana atakaa bila mke atakuwa mzinzi, huyo binti akikaa bila mume atakuwa mzinzi. Wakishakuwa wazinzi, Roho Mtakatifu hayupo, anakuwepo nani? Shetani. Halo? Mabinti, ninazungumza kama uko nchi yote unasikia. Ninajua ulidanganywa na huyo kijana. Ninajua sasa hivi unasema hutaolewa tena. Sikia, kama unakata tamaa kuolewa, utaolewa tu, kwa sababu mpango wa Mungu uliuvuruga mwenyewe. Lakini utaolewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wasichana wanapenda kijana mwenye pesa, hapendi kijana ambaye ana utakatifu ndani. Na Mungu anasema kila binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ana uthamani machoni pa Mungu. Lakini wewe unamthamini mtu, unamwona ni wa thamani kwa pesa alizonazo. Uongo kweli? Ukiwa huna pesa, hata kikao nyumbani kwenu hawakushirikishi. Vikao vya harusi huitwi. Bwana sifiwe. Huna hela. Kwa hiyo watu wana tabia ya kumthaminisha mtu kwenye pesa. Yaani una magari na majumba, anasema huyu jamaa iko safi kabisa. Pesa haiwezi kuwa jibu la maisha yako. Ndio maana niliwaambia hata Zimbabwe kwamba unaweza ukawa na pesa na majumba, lakini hayo majumba kama hayajakombolewa, ndani kuna mizimu ya nyoka, ndani kuna roho za mauti, ndani kuna watu wanakufa kila mwaka. Hiyo nyumba ni bure. Heri wewe ambaye una nyumba ya kawaida ya majani, lakini ndani kuna hewa ya kimbinguni, ndani kuna uzima.
Leo wewe binti na kuonya, kama unataka kuishinda hiyo vita vya ndoa, acha kumpenda msichana kwa njia, acha kumpenda kijana kwa sababu ya pesa. Na wewe binti, acha kumpenda kijana kwa sababu ya pesa. Wewe kijana, acha kumpenda binti kwa sababu kana umbo zuri. Wako wasichana wenye maumbo mazuri, lakini Mungu anatuambia umbo zuri ni vazi la utakatifu. Kinachotokea, nimebakisha dakika 2. Watu wameoana. Watu wamefanyaje? Wasichana wengi wanaoana. Kuna ndoa za aina mbili. Kuna ndoa ya kimwili na ya kiroho. Ndoa ya kimwili ni ile ambayo unampenda mtu kwa sababu ya vitu alivyo navyo. Na wasichana wengi hawajui kukataa. Akipewa pesa anasema ndo huyu huyu kabisa. Unapigwa simu ya 600,000. Binti hajakaa vizuri anapigwa na 300,000 ya matumizi. Hajakaa sawa ananunua kiwanja. Hajakaa sawa mama yake anajengewa nyumba. Wazazi wanasema huyu ndo mkamwana. Uongo kweli? Kwa nini wanampokea haraka haraka huyu jamaa? Kwa sababu ya pesa. Maandiko yanasema si kila king'acho ni dhahabu. Maandiko yanasema iko njia ionekana machoni pa mtu kuwa ni sahihi, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo mabinti wengi wameingia jehanamu. Mabinti wengi wamemezwa kwa sababu ya kuolewa kwa kufuata vitu vya tamaa. Mpendo, nataka nikwambie, ili ushinde ndoa, ili ushinde ndoa, wewe binti ambaye hujaingia kwenye ndoa, ni kijana hujaingia kwenye ndoa, ni mama ambaye umeshaolewa, ni kijana ambaye umeoa lakini una matatizo kwenye ndoa yako. Kuna majini yanaitwa majini lilmahabbatul jinu. Mimi shehe niliokoka na kuambia hayo yako zaidi ya 10,000. Huwa yana tabia kujibadilisha kuwa msichana mzuri, halafu inaweza yakabadilika akawa kijana safi, linaweza likaja ikapanga nyumbani kwako ni kijana lizuri, kumbe ni pepo. Huwa yana tabia kujibadilisha hivyo ili kuwakamata wasichana na kuharibu maisha yao, kanisa la Mungu lisipate kuonekana. Kwa hiyo nakushauri, olewa katika ndoa ya kiroho, usiolewe katika ndoa ya kimwili. Mwangalie kijana kama ameokoka, mwambie baba, nitakaa na wewe, kwa sababu ile neema ya Kristo iliyoko ndani ya huyo kijana ndiyo itakaye kuhurumia wewe mwanamke. Pale utakapomkosea huyo kijana, ile neema ya kukupiga haitakuwepo, ile neema ya kukusaliti haitakuwepo. Sio neema ya kukusaliti, ile shetani ibilisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kundi la kwanza linaloharibu ndoa ni majini mahaba. Ndugu yangu mpendwa, nataka niishie hapo. Kama uliolewa na umeachika, kumbuka ulifanyaje kwenye ujana wako. Nakupa andiko la mwisho nimalize hapo, na sitahubiri, ndio namalizia kwenye andiko. Fungua kitabu cha Mhubiri sura 12. Hapo ndipo ambapo unatakiwa urekebishe ndoa yako. Mhubiri sura 12, kabla hujaolewa unayo ndoa, na kabla hujaoa unayo ndoa. Isipokuwa unahitaji hiyo ndoa uipokee kutoka kwa Mungu. Sema amen. Jamani, mkisema amen itakuwa ni baraka. Semeni amen. Nasoma mstari wa mwisho namaliza. Ukienda Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka yako utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maandiko yanaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, maana yake umwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako ukiwa bado ni kijana, hujaingia kwenye mabadiliko ya mwili. Anaposema kabla hazijaja siku zilizo mbaya, maana yake siku zilizo mbaya ni zipi? Ni zile za kubadilika mabadiliko ya mwili. Unapokuwa tayari umekuwa ni kijana sasa, umekuwa mtu mzima, unataka sasa kuoa, mabadiliko ya mwili yameshafanyika, changes. Pale mabadiliko ya mwili yakiingia yakapiga hodi, yakakukuta hujaokoka, maandiko yanasema zile hisia za mwili hazitakupa majibu mema, zitakupa maamuzi ambayo sio sahihi. Na ndio maana wasichana wengi wakifikia kwenye mabadiliko ya mwili, wengi wametoroka makwao, wengine vijana wamevuta mabangi, wengine wamezaa ovyo ovyo, wengine wamebeba mimba, wametoa mimba, wamechinja watoto. Sasa kama wewe binti uko chuoni ushatoa mimba 3, 4, 5, nitakupa namba yangu ya simu nipigie. Haijalishi uko Norway, uko Ufaransa, uko taifa gani. Maana nimekuwa nikipokea simu za kutoka Marekani, sijui wapi, watu mnanipigia. Lakini leo wale mnaonifuatia kwenye mtandao, najua wengi mmenipigia simu sana hata juzi. Leo ninawaambia juu ya habari ya ndoa kwa sehemu kidogo sana. Lakini hii vita ya ndoa nitaiendeleza. Wale mnaonifuatia kwenye mtandao nitaitoa wiki ijayo. Nitaipanua zaidi. Lakini hapa ndo napoanza. Usiseme kwamba ukaangalia kwenye mtandao ukasema imeishia hapo. Mkaanza kunipigia simu, Shamiri vipi? Hii nitaipanua, lakini hapa ndipo napoanza kuirusha. Kwa hiyo kama unaniangalia hapo, niangalie vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kijana, ukikutwa hisia za mwili zikianza kufanya kazi kwenye mwili wako, ukabare, Ukavunja ungo, zikakukuta hujaokoka. Maandiko Biblia inasema zitakuwa hizo siku ni mbaya kwako, kwa sababu zile hisia hazitakupa majibu sahihi. Ndio maana wasichana wengi akipata tu kijana anaenda naye, akipata kimnunulia ka chakula, kwa heri. Na hapo kanisa halitakuwepo na neema ya Mungu hutaiona. Na ukitaka kuharibu maisha yako, na wakati wa kuolewa na wakati wa kuoa. Ndio. Ndio, najua unanitazama. Kwenye kuolewa na kwenye kuoa. Utatamani umeze watoto waliozalishwa ovyo ovyo, uwameze urudi kwa msichana, hautaweza. Ndio maana Yesu anasema kwenye Biblia, Mungu anasema kabla hajaja siku zilizo mbaya umjue Mungu. Anasema wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maana yake nini? Zile siku za kubarehe kwako, ikiwa hukuwa zile hisia za mwili zimekuzidi, Roho Mtakatifu hayuko, aha, zimeshika nafasi. Utakapokuwa unaendelea kwenda huku na huku, matokeo yake unaharibu zile hisia za mwili. Zinaweza zikaharibu miaka 10 ijayo ya maisha yako. Zikakutafuna wewe msichana unanisikia. Mimi niliwaambia wanawake bora si wavulana. Mwanaume anaweza akafanya mazambi akampa mwanamke mimba, lakini hataonekana kama amezaa watoto. Toa maisha yako kwa Yesu. Okoka ukiwa bado kijana, okoka ukiwa bado msichana. Iko vita ya majini yanaitwa mahabatul jinu. Hayo yakiingia yanaweza kukufunga maisha yako. Yakikuta hujaokoka, majini yanaingia ndani yanakamata wasichana. Ndio maana wasichana wengi, mtu mmoja akasema, kwa nini wasichana wengi mshehe wanaanguka sana na mapepo kuliko wanaume? Nilicheka sana. Nikasema majini ni kwa sababu majini yanawaingia wanawake wengi kwa sababu yanajua mwanamke amebeba tumbo la kanisa la Mungu. Mwanamke amebeba uzao ambao ndio kanisa la Mungu. Jamani, duniani huzaliwi, unapitia kwenye tumbo la mwanamke. Heshimu sana mkeo. Mwanamke hapigwi, mwanamke anabembelezwa. Ni kiumbe cha tofauti mno, ni hazina kubwa kwenye hii dunia. Mtu anayekuzalia watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na tumbo inarudi vile vile na anabaki kama alivyo, utafikiri hajazaa. Halafu anazaa watoto wazuri wenye hekima. Maandiko yanasema unazaa kina Danieli, unazaa kina Samson, wakina Daudi, watoto wazuri wenye hekima. Unazaa kina Debora. Bwana asifiwe. Wakina Dorcas. Haleluya. Kwa hiyo ili usiingie kwenye mfumo wa kishetani, usiharibu maisha yako, usikutane na majini mahaba, okoka mapema. Kama uliolewa ukaachika, kama ulipendana mvulana ukamwacha, ni pale ambapo hukumkumbuka Muumba wako ukiwa kijana, ulikamatwa ukiwa bado kijana. Na kwa jinsi hii sasa nilikuwa namaanisha nini? Nilikuwa nataka kwamba tukae mkao wa kula, kwamba tujue kufunga mlango wa kishetani kabla hujaingia kwenye maisha ya ndoa. Wale ambao mmekwisha kupewa mimba mkamwaga damu, natoa namba zangu za simu, mtanipigia. Kama mama uliachwa, una miaka 10 mwanaume alikukimbia, utapiga simu, natoa simu, utanipigia simu, nitakupa majibu, utapata majibu ya Roho Mtakatifu, Mungu ataniongoza, nitakujibu. Kama umekata tamaa, umemkimbia mke wako au umemkimbia mwanaume, umemkimbia mwanamke, mwanamke amekimbia mume wake, natoa namba zangu za simu. Wakati ninapotaka kuomba, nataka nikuongoze sala ya toba. Kama unahakikisha kwamba ulimgeuka mume wako au ulimgeuka mkeo, au we binti umeshajiapiza kwamba hutaolewa tena kwa sababu umekuwa ukipata wachumba na kudanganya. Wengine mnatolewa mahali mpaka wanakimbia, yako majini yanayofanya kazi. Na hayo majini nitaelezea wiki ijayo. Nataka ufuatane na mimi sala hii. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Nakuja mbele zako. Unisamehe dhambi zangu zote. Unijaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima milele. Unifanye upya tena, niweze kuwa mtoto wako. Ee Yesu, niondolee tamaa ya kuolewa na watu kwa jinsi ya kimwili. Niondolee tamaa ya kutafuta mwanaume mwenye pesa. Unipe neema ya kuolewa na kijana aliyeokoka. Ee Mungu, nisaidie kunipa msichana aliye mwema ambaye anayekujua wewe, katika jina la Yesu. Amen. Sasa naenda kuomba kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu wamekuwa wakifuatilia ujumbe huu wa vita vya kiroho, lakini leo Mungu umenipa neema ya kusema vita vya ndoa tu kwa sehemu kidogo. Tunapoiangalia ndoa, tunaona dunia hii ina sura ya watu wawili, mke na mme. Katikati tunaona ni uzao wa watoto wanaozaliwa ambao ndio kanisa lako Bwana, lakini kanisa limeshindwa kusimama kwa sababu hakuna watu wanaoana katika maagano. Wengi wadada wamekamatwa, kwa hiyo kanisa linazidi kupotea na shetani anazidi kuchinja. Mungu, ninaomba ukasaidie, saidia wasichana wanaozaliwa, saidia vijana wanaoishi wanaozaliwa, ili Bwana wakapate kukimbilia wewe, na watakaposimama na wewe Mungu, ndipo watazaa uzao uliokubalika machoni pako, ambaye itakuwa ni kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaachilia matumaini mapya. Wako wasichana waliokata tamaa kwenye maisha yao, wako vijana ambao wamekatishwa tamaa, wameoa, kila wanapooa wanadanganywa. Akioa msichana anakuta msichana kakimbia na mizigo kachukua. Wengine wamepigwa sumu, wengine wamechomana visu, wapo wadada wameuawa, wamechomwa visu na vijana. Huku aliambiwa amemuoa anampenda, lakini kumbe anaenda kumtoa kafara. Mungu, ninaomba ukasaidie taifa, saidia taifa la Tanzania, kaliponye kwa jina la Yesu. Saidia taifa la Uganda, saidia taifa la Burundi, saidia wasichana wa Rwanda, saidia wasichana wa Uganda, saidia wasichana wa Zambia, saidia wasichana wa Malawi, saidia wasichana wa bara la Ulaya na bara la Asia, dunia nzima. Mungu wasaidie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa neema yako hii katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba nakushukuru, wote tuseme amen. Ndugu yangu mpendwa unanisikiliza, najua umebarikiwa kwa sehemu. Mimi ni mtu nilikuwa shehe nikaokoka. Ninatangaza habari njema kwa watu mbalimbali na nitaendelea kufichua siri za majini yanayozuia watu kuolewa. Linaitwa linani, linavaa mavazi gani, na likikuingia unakuwa na maisha gani, na unawezaje kuzaa na msichana na mtoto wa kijini. Dalili 12 nitaeleza kwenye kifuatilia. Utanipigia simu, nimezitoa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo hai. Bye bye, kwa heri na kupenda kwa jina la Yesu. Amen.